Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameeleza azma ya Zanzibar kukuza na kuimarisha uhusiano kati yake na Morocco. Dr. Hussein ameyasema hayo katika mazungumzo kati yake na balozi wa ufalme wa Morocco katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Abdelilah Benryane, mazungumzo yaliyofanyika Ikulu jijini Zanzibar. Rais Dr. Hussein Mwinyi amesema kuwa kwa vile Zanzibar inategemea sana sekta ya utalii katika uchumi wake, itakuwa vyema kuwepo kwa mashirikiano ya pamoja kati ya pande mbili hizo ili Zanzibar ipate mafanikio kama yale iliyoyapata Morocco katika sekta hiyo. Rais Dr. Hussein Mwinyi akapokea salamu za pongezi kutoka kwa kiongozi wa Morocco Mfalme Mohamed wa Sita kupitia balozi wake zilizomtakia kazi njema na mafanikio katika uongozi wake mpya wa urais wa Zanzibar. Pamoja na hayo, Dr. Hussein amemweleza balozi huyo umuhimu wa kushirikiana katika sekta nyinginezo za maendeleo, hasa ikizingatiwa kwamba Zanzibar ina kiu kubwa ya maendeleo hivi sasa. Naye balozi wa Morocco katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Abdelilah Benryane ameanza kwa kumfikishia salamu za pongezi Rais Dr. Hussein Mwinyi kutoka kwa Mfalme Mohamed wa Sita wa Morocco kufuatia ushindi wa kishindo wa urais wa Zanzibar. Balozi huyo amemweleza Rais Dr. Hussein Mwinyi kwamba Morocco inajivunia uhusiano na ushirikiano mwema uliopo kati yake na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo Zanzibar. Balozi huyo pia ameeleza utayari wa nchi yake katika mashirikiano kupitia mafunzo ya masuala ya kitalii kupitia chuo chake ambacho kina mahusiano na nchi kadhaa za Ulaya na nyinginezo duniani. Mapema, Rais Dr. Hussein Mwinyi amekutana na uongozi wa benki ya Standard Chartered ukiongozwa na Bwana Sanjay Rughani, ambapo katika maelezo yake Rais Dr. Hussein ameueleza uongozi huo kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 8 imeahidi kufanya mambo mengi kwa wananchi, hasa kwa kushirikiana na sekta binafsi. Amesema serikali iko tayari kushirikiana na taasisi mbalimbali zikiwemo za binafsi, huku akisisitiza kwamba miongoni mwa taasisi hizo ni sekta za benki ambazo ni muhimu sana. Ameeleza kwamba iwapo ipo fursa ya kukaa pamoja na kujadili miradi ipi ya kutekelezwa kwa pamoja, serikali iko tayari, hasa ikizingatiwa kwamba Zanzibar inahitaji wawekezaji kuja kuwekeza katika maeneo mbalimbali. Naye kiongozi wa ujumbe huo Sanjay Rughani amempongeza Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa kuchaguliwa kuwa rais wa Zanzibar na kueleza matarajio yake makubwa kutokana na ari na hamu ya rais huyo kuiletea maendeleo Zanzibar. Kiongozi huyo ameeleza kazi za benki hiyo na namna inavyofanya kazi zake ndani na nje ya Tanzania, huku akieleza azma ya benki hiyo ya kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sambamba na hayo, kiongozi huyo ameeleza jinsi benki hiyo inavyofanya kazi na Wizara ya Fedha na Mipango ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Wizara ya Fedha ya Zanzibar pamoja na benki mbalimbali nchini ikiwemo Benki Kuu BOT. Pamoja na hayo, viongozi hao wameeleza shughuli mbalimbali zinazofanywa na benki hiyo katika kuisaidia jamii ikiwemo kutoa huduma za tiba ya macho, kuwasaidia watoto wa kike, uwekaji akiba ya kifedha pamoja na mambo mengineyo.